Walikuwa na ndoto za kuwa wanakandanda nyota barani Ulaya, lakini wachache pekee ndio waliofaulu kujiunga na ligi kuu, kama Baki Kone aliyewahi kucheza Paris na Qatar. Hata hivyo, alirejea Ivory Coast baada ya kutamani nyumbani sana.
On a tous envie de partir, d'aller jouer en Europe parce qu'on regarde tous des matchs.
Sote tunataka kwenda Ulaya, tunatazama mechi zao, tunaona ndugu na marafiki wakienda huko. Sote twatumai siku moja tutasakata soka la Ulaya, lakini hili si rahisi, hasa kwa Afrika.
C'est vrai que c'est pas facile, surtout pour un Africain d'arriver là-bas.
Nchini Ivory Coast, ukosefu wa ajira kwa vijana ni zaidi ya asilimia 30. Hata watoto wanayo ndoto ya kwenda Ulaya, lakini wachezaji wa Afrika kule wapo kwa kutegemea matakwa ya vilabu vyao na mikataba yao. Hilo halipaswi kuwakumba chipukizi hawa wa Solberg. Baki Kone alijifunza soka katika kituo hiki. Kama mshauri wa kandanda, anawaonya wachezaji kutahadhari dhidi ya mawakala walaghai. Kusafirisha watoto hakuruhusiwi, lakini kuna mianya mingi. Inakadiriwa maelfu ya wanakandanda chipukizi walipelekwa Ulaya bila ya mikataba.
Ils sont livrés à eux-mêmes, ils restent là-bas en Europe parce qu'ils n'ont pas
Wanaachwa peke yao, wanabakia Ulaya kwa kuwa hawataki kurudi. Wanaaibika kwa vile wameshafika Ulaya, wanaona heri kutafuta kazi nyingine ili wabakie huko.
À faire d'autres boulots, mais rester là-bas.
Baki Kone anataka kuwalinda watoto hawa dhidi ya masaibu kama hayo.